The managing director of KBC is currently addressing. Watch.
And discuss issues that matter to them has today become a reality. Tunafaa kujipigia makelele. After 10 years, tumerudi Kajiado. Over the years, KBC has continued to expand its reach, strengthen its presence across the country, ensuring that no Kenya is left behind in matters of information, education, and entertainment. This launch forms part of KBC broader strategy to modernize and expand our transmission network countrywide. We are committed to improving signal strength, reality, and access, ensuring that even the most remote communities remain connected to credible homegrown information. At this point, I want to thank our partners, BBC Media Action, for walking this journey with us. I have seen them here, and I will invite them just to say a quick jumbo. Through your mentorship programs, our producers have gained valuable skills and exposures, enable us to produce impactful and community-driven content. Your support in hosting KBC Transmitter here in Kajiado reflects the strength of our partnership and your steadfast commitment in amplifying local voices. Allow me to recognize our board of directors led by our chair, Mr. Tom Shindi. Allow me to recognize our board of directors for their steadfast leadership and strategic guidance, which continues to drive KBC growth and transformation. Na kwa wakaaji wa Kajiado, tunarudi nyumbani. Tumejua tumekuwa mbali na nyinyi, na kwa hivyo tunaomba msamaha. Na kwa hivyo tunasema pia samahani. Lakini leo tuko hapa kurejesha tena that relationship, ile uhusiano. NOSIM FM ni jukwaa lenyu. Sisi ni walinzi wetu tu. Kwa hivyo ningeomba mulitumieni kusema mawazo zenyu, kuimba nyimbo zenyu, na pia kujadili mustakabali wenyu. Enkishon Lenkai. Thank you all for your support, your presence, your partnership. Let us continue working together to reconnect communities and strengthen voices. Ashe oleng, asanteni sana, Mungu awabariki. Na sasa ningependa kumkaribisha one of our partners from BBC Media Action, Mr. Wesley Maritim, awasalimie. Bwana Maritim, karibu. This is the team that made this partnership possible.
Chief guest and all protocol observed. I'm Wesley Langat from the BBC Media Action. BBC Media Action is a charitable international organization which support partnership through radio, through communication, and tell stories to bring intervention to the challenges facing the community. BBC Media Action is implementing a project called REDA, which is reversing environmental degradation in Asia and Africa. And we are implementing this project in two counties, which is in Kajiado and Narok. We partner with NOSIM FM to create stories that help communities adapt sustainable food systems. And BBC Media Action is also helping partner station through mentorship, capacity building, training, and also providing technical support. And that's why we have this kind of equipment that we donated to NOSIM. And I would like also to acknowledge the commitment by the KBC management to this partnership. We could not have managed alone as BBC Media Action without the commitment of the KBC management and all the staff. Also, I came with two, three of my colleagues, and wherever you are, you can wave. I can see Sarah and Anna and David. And also to explain more about the partnership, I would like to invite my colleague here to explain. Thank you so much.
Thank you so much, Wesley. All protocols observed, chief guests. Asante Sebo.
I am very happy to be here. My name is Grace, and I manage the projects. I work for BBC Media Action. Just a little background in what BBC Media Action is, because mtu akisikia BBC wanadhani ni news. We are a bit different from how BBC World Service works in that we are the international charity. So it's through partnerships like with KBC and other broadcasters that we're able to give valuable information to vulnerable communities. And we're very pleased to see how our contribution, though small, has made such a big impact. And we hope that this partnership continues and that we continue doing great work in the communities. So as I mentioned, the fact that we're an international charity, our work is made possible by partnerships, and it's through generous donations. In this particular project called REDA, we've partnered with WWF. So we are working with WWF, and it's a cross-boundary project. So it goes across Kenya and Tanzania. So we're very just pleased to be here just to see this moment and this milestone and hope for a more enriching and productive partnership together. Asanteni sana.
Thank you very much, Sarah. Bila kupoteza wakati, ningependa kumualika our chair of board of directors, Mr. Tom Shindi, ili azungumze nasi. Karibu, Chair.
Asante sana Agnes kwa kutukaribisha na kwa hiyo hotuba fupi. Hamjambo. Hamjambo tena. Waziri wetu Bwana William Kabogo, Deputy Governor, karibu sana. Viongozi wengine tuko hapa. Nasema jambo. Vilivyoambiwa mimi ni Tom Shindi, ndiyo mwenyekiti wa bodi ya taifa ya Kenya Broadcasting Corporation, na tuko hapa leo siku ambayo ni siku kubwa sana kwetu, kwa sababu kwa muda mrefu sana tumekuwa na haja ya kuzindua hii radio station yetu ya NOSIM ambayo imekuwa kidogo imelalalala kwa muda wa miaka kama 10 hivi. Na katika hii uhusiano na BBC tumepata fadhili ambayo imetuwezesha kufungua, na leo tuko hapa kujumuika nanyi ili tuone kwamba imeanza kufanya kazi ambayo inatakikana ifanye. Wajua KBC ni taifa ama ni corporation ambayo nia yake na jukumu lake ni kuwezesha watu wote nchi hii kupata habari ama kuwa na zile platform ambazo wanaweza kutumia kujumuika, kujielimisha, vile Agnes alisema, na kuongea mambo ambayo ni ya kitaifa. Na ni wakati mzuri wa kuanzisha hii stesheni kwa sababu mambo ni mengi ambayo yanatakikana tuelewane hapa katika kaunti ya Kajiado, na kupitia NOSIM kutakuwa na hiyo fursa ya kuongea. Tuna furaha sana kwamba mmetukaribisha na mvua pia inaonekana inataka kutukaribisha, na hatuta wachelewesha, ila tu sababu nina fursa ya kusema asante. Nataka kumrudishia Waziri Kabogo na timu yake kule kwa wizara kwa kazi nzuri sana ambayo wamefanya na huduma ambayo wametuwezesha kuzindua hii stesheni ya leo. Na pia kwa sababu mimi niko hapa kama mwenyekiti wa board, lazima ni seme shukrani kubwa kwa MD wetu na timu yake ambayo mmeona hapa, sababu bila hawa ni vigumu sana sisi kutekeleza kazi yetu. So asanteni sana kwa kazi ambayo mnaendelea kutufanyia na kufanyia taifa letu la Kenya. We are very, very happy again that mmetukaribisha kwa moyo mkunjufu, na tunasema ni asante. Tutarudi tena kuona vile hii stesheni inafanya kazi. Na tafadhali hii stesheni ni yenu, itunze, itumie na pia iweze kuwasaidia. So thank you very much. Na bila kuharibu wakati, ni furaha yangu sasa kumkaribisha mwakilishi wa PS wetu Bwana Temesi Mukani aje aongee kidogo na amkaribishe Waziri. Asante sana.
Asante sana chairman, waziri, my friend DG, chairman na watu wote wa Kipeto, hamjambo? Mna furaha? Asanteni sana kwa kutukaribisha. Kwa majina naitwa Temesi Mkani, mimi ni katibu wa mawasiliano na broadcasting kwa wizara ya waziri. Kwa hivyo unajua kwa serikali kama mkubwa yuko hutoi taarifa ndefu. Waziri, I want to assure you that as your team, we are committed to making sure that this sector supports the development of the republic. Na kwa hii sekta tunasema radio bado ni king, na especially kwa audiences za huku mashinani. Kwa KBC, najua waziri na serikali wana mikakati ya kuibadilisha hiyo idhaa irudi wakati pahali ilipokuwa, lakini sisi kama watu wako, maofficers wako, technically at our level we are making sure that KBC inarudi pahali ilikuwa kwa architecture ya communication ya serikali. So we are doing every effort that is needed to make sure that KBC is at center of government communication. Pia waziri, unajua pia uko na officers wako wa information in the counties. So we are turning around county information officers kuwa katikati ya communication ya serikali. Kwa hivyo waziri, sisi tuko nyuma yako kabisa kuhakikisha kwamba communication ya serikali imebadilika na wananchi wamefikiwa. Waziri, pia sijatembea peke yangu, niko na officers kutoka kwa ministry. Officers wa mnyama toka Ministry ya Information, tusimame so that waziri ajue niko na team, commissioner. So waziri, hiyo ndio timu nimekuja nayo. Na vile umeambiwa waziri, nimerepresent PS Isaboke ambaye ako na shughuli nyingine ambayo umempatia kwa leo. Kwa hayo machache na mengi, ningependa kukaribisha DG ili atukaribishe kwa kaunti yake na akaribishe waziri. Tupatie DG makofi akija. Asanteni sana. Karibu DG.
Asante sana. Thank you. Asanteni sana. Your Excellency, Honorable William Kabogo, Cabinet Secretary, Ministry of Information, Communication and Digital Economy, the representative of the Principal Secretary, State Department for Broadcasting and Communication, Mr. Tom Mshindi, Chairman Board Directors, Kenya Broadcasting Corporation, Madam Agnes Nguna, Managing Director, Kenya Broadcasting Corporation, the Honorable and distinguished guests, ladies and gentlemen, good afternoon. Lama Selang, enda soba itoki. Asante sana. Your Excellency, allow me, on behalf of Governor Lenku, whom I'm representing, to read his speech briefly and have the honor to invite you. Today we are gathered at Ololeshwa Hills not only to switch on a transmitter, but to reignite a voice, the voice of the Maasai people. We celebrate the return of NOSIM FM, a station that has since its birth in 2011 stood as a true companion, Osimlino, to the people of Kajiado and Narok. NOSIM, a voice of companionship and identity. NOSIM means companionship. And indeed, for many in our rural and urban communities, this station is a trusted friend. It speaks our language, shares our culture, and tells our stories in a way that no one else can. After 10 years of silence in Kajiado, NOSIM FM is finally back. Stronger, clearer, and closer to the people than ever before. This return represents more than a technical achievement. It represents reconnection between government and citizens, between heritage and modernity, between voice and opportunity. NOSIM FM's audience, our youth, our farmers, our business people, are the heartbeat of this county. The county has over 1.1 million strong population, most who are between 18 and 35 years old, energetic, entrepreneurial, and deeply rooted in tradition. It also boosts a county gross county product, GCP, of approximately 1.718 billion US dollar as per the available data from the Kenya National Bureau of Statistics, which my government is keen to expand further. The residents are livestock keepers, crop farmers, milk traders, and beadwork and other cultural artifacts artisans, and also engage in tourism-related enterprises and crop husbandry. Rapid urbanization is also seeing growth in state management. They are the men and women who wake up every morning to provide for their families and shape our local economy. Through NOSIM FM, at Ilbisil Market every Friday, we see the true face of this community, trade, dialogue, and resilience. Through NOSIM FM, these stories will now be told, these voices amplified, and these markets connected to new ideas and opportunity. NOSIM FM is more than entertainment. It is programming is designed for empowerment, with 60% of its schedule dedicated to education and information. Through its 5 weekday shows and 4 weekend program, it blends traditional music, Christian messages, cultural education, and modern awareness. It will thus promote in building climate resilience, environmental and wildlife conservation, peace building, enhance agriculture, promote entrepreneurship, and preserve and promote of indigenous culture and language. This is exactly what Kajiado needs, a station that entertains, educates, enlightens in equal measure. As a county government, we are proud to partner with the Kenya Broadcasting Corporation in a noble cause. Through KBC leadership, the vision of the managing director, Ms. Agnes Nguma, NOSIM FM has revived to serve a true public broadcaster, one that connects national goals with local realities. We thank KBC for ensuring that public broadcasting remains inclusive, the Maasai voice, our traditions, our stories are not left behind in Kenya's digital transformation journey. We look forward to partner on outreach programs on various topical issues that may emerge, not just on KBC radio, but also via KBC television. To our youth, NOSIM FM is your platform. Use it to innovate, to share your success stories, to challenge stereotypes, and to inspire others. To our elders, this is your legacy. Use it to preserve wisdom, promote unity, and pass on culture to the next generations. To our business community, this is your market, your marketplace of ideas. Use it to connect, to learn, to grow your ventures. As your governor, I reaffirm my administration commitment to support initiatives that strengthen communication, education, and culture. Together, we will continue building a county that is informed, connected, and prosperous, where every citizen can hear, speak, and be heard.
In conclusion, I congratulate His Excellency William Kabogo, our Cabinet Secretary, the PS and entire KBC team, the NOSIM FM presenters, and the people of Kajiado and Narok for making this dream a success or a reality. May NOSIM FM continue to be our trusted companion, or simply no, guiding us towards unity, progress, and prosperity. May God bless you. Asanteni sana. Ore taa ilo naa orkilikuai lorgavanai lang, orgavanai Ole Lenku, kitishipate taata etushukunye Nosim FM. Noo yeyio keton apa kidamu Nosim FM? Keton kidamu? Enaa ketorikine ntae kidogo? Ore taa taata nikinoto taata enkoitoi nikitumie irkiliku, enkoitoi naiteng'enieki yiok eimu erendio. Ore taata iltung'anak nai litu edupoyu metaa keyiolo aisuma neiger, naa ore enkoitoi natumie irkiliku naa ening'oto anake pookin piitum irkiliku naa tenining' orkilikuai naa tenkutuk erendio ining'. Netamayiana naa yiok Enkai amu ishoo yiok Nosim, niyiololo ajo ore Nosim naa enkampuni e serkali naiteng'en iltung'anak lenyenak menoto irkiliku, tenaa irkiliku le biashara, tenaa irkiliku ajo naa sinanu le siasa amu kiboitare doi, tenaa irkiliku ajo naa sinanu le ramatata oonkishu wenkiremore, niteng'eni naa ntae eimu erendio. Neeku ore Nosim naa enkiteshoni e serkali, neton oshiake aa yiok irmaasai leminining'ito ena kiteshoni e serkali, neyaka duo taata yiok orministai. Ore ele ministai naa keji William Kabogo, niyiololo taa ajo orboss lai apa irkulie arin amu orgavanai apa le Kiambu, naa ninye taata orministai. Emiking'as ninye aoshoki nkaik. Waziri, unajua wewe ulikuwa mdosi yangu katika Council of Governors, wewe ulikuwa mdosi yangu na ninakukaribisha kwa niaba ya Governor Lenku, lakini kukaribisha kwako ni kidogo sana Kajiado, kwa sababu wewe ni mmoja wetu. Wewe ni mzee wa kijiji. Hata ukitoka sasa uache bendera huko Nairobi, ukija huku unakuwa elder ya Kimaasai. Na karibu nyumbani, tumefurahi. Nilikuwa nawaambia hawa wangwana watu wetu leo wamepata kuelimika. Kuna msemo kwamba information is power. Kule kujua ndiko kuna unapata nguvu, na leo tumepata njia ambaye tutasikia jumbe, elimu, maelekezo na vile dunia inavyoenda kwa lugha ambayo tunaielewa. Tutapata burudani kwa njia ambayo tunaielewa. Kupitia Nosim FM nyimbo zetu zitachezwa, mambo ya tamaduni zetu itapanda juu na tutaelezwa, na masuala mengi yanayohusiana na current affairs tutapata kujua kwa njia ambayo tunaelewa kama watu wa Masai. Tunaona kwamba wengi hawajajaliwa kusoma na kuandika. Na kwa mtu yeyote ambaye hajasoma na kuandika atategemea tu kusikia. Hawawezi soma mtandao, pengine wafuatilia tu mapicha, lakini kwa njia ya redio wanaweza kusikia na kupata jumbe na kuweza kusonga mbele. Kwa hivyo singependa kusema zaidi ya hapo, ni kushukuru wizara yako, ni shukuru wale ambao ni partners wa idara yako kwa kushikana na kuhakikisha kwamba Nosim FM imerudi na kukita mizizi katika kaunti yetu ya Kajiado na Narok. Tunakupongeza sana.
La mwisho, Your Excellency, kaunti hii ni kaunti ambayo inapenda serikali unayotumikia. Nichukue fursa hii kukukaribisha katika sherehe ya tamaduni zetu itakayoanza tarehe 4 hadi tarehe 9 kule Amboseli, na hiyo imewezekana pia kwa sababu ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Ningependa kukushukuru, napeleka salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu katika Cultural Week ya kwanza kule Sekenani alituhakikishia kwamba Amboseli itarudi kwa watu wa Kajiado. Leo hii ninapokuongelesha, Your Excellency, transfer deed ishasainiwa, gazettement imeshafanywa na Mheshimiwa Rais atakuja kuhand over mbuga hiyo ya wanyama ya Amboseli kurudi kwa watu wa Kajiado. Kwa hivyo mwambie Mheshimiwa Rais tunakupenda na tunawatarajia nyote kule. Lamaasai lang ore loidim emaapiti Amboseli ntarikini 4 mpaka ntarikini 9 amu kiata osirua lorkuak lang nikipuo ashipakino elalai orkuak lormaasai, nidol endaa nanya Sambur, nidol endaa nanya ajo naa sinanu irpurko le Narok, orkishopei lenye amu tenidol taata orkishopei loo Sambur nepaasha olooloitai, nepaasha olooloitai ajo naa sinanu ole Ariel oing'uaa enkop e Marsabit. Nikiponu ashipakino orkuak lang. Kiponu ashipakino amu ore sii tilo kuak nikiponu ang'amu Ambosel rasmi. Amaa ninye Ambosel mikigira oshiake aanyu. Paa kekijoki orais William Ruto mikiata enashei? Amaa ninye tenajoki ake duo ntae entejo two term kaaku ainyala? Entoduaki ninye nkaik ake duo entiakaki two term, two term, two term, two term. Bas. Unajua Mheshimiwa Cabinet Secretary, hiyo tu ni kusema mic testing, mic testing. Sasa unaona hata wewe ukirudi Nairobi utajua mambo ya serikali si mbaya hapa. Mambo tu iko sambamba. Hii maneno ingine hakuna pande hii, hakuna pande hii, hakuna pande hii. Mungu awabariki, tusimame zote tumlete waziri wetu aweze kutuzungumzia. Your Excellency sir.
Asante, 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 asante. Enta soba soba mami soba, mambo ni mazuri. Asante, nashukuru sana. Poleni kwa mvua. Mimi nataka najiunge na wale wamezungumza hapo awali, yale yamesemwa na kiongozi wa Kenya Broadcasting Corporation, chairman wao, na ndugu yangu deputy governor wa eneo hii ya jimbo la Kajiado. Kwanza amesema ukweli ati mimi ni jirani hapa, niko na boma si mbali sana. Mimi huja hapo, presha ikizidi Nairobi nakimbilia hapo, lakini hiyo boma saa ingine mimi huja na bibi yangu, na hiyo safari inakuwa ndefu. Sasa huyu deputy governor akinipanga, nitajipanga niwe nikikaa hapo muda mingi, na unajua boma inahitaji mama, au sio namna hiyo? Na hiyo sio maneno imenileta hapa, lakini ni mzuri kutaja. Hii kitu tumekuja kuzindua leo, mimi mwenyewe nimekuja kuhakikisha ni kweli itafanya kazi. Na niambie huyu mama MD wa KBC, hiyo kitu isije ikazimika tena, iendelee milele na milele, kwa sababu ukifungua katiba kifungu ya 35 ya kwanza inasema Mkenya ako na haki ya kupata habari. Tunaelewana? Ako na haki ya kupata.
Kwa hivyo sasa mtapata maneno yenu ya Kimasai, kimila yenu ya Kimasai. Wakati wa kiangazi mtaelezwa, wakati wa ugonjwa wa ng'ombe mtaelezwa. Jameni, simpigie KBC makofi. Tunaelewana lakini? Na hii sio hapa kwenu peke yake. Ni haki Kenya, kila pembe ya Kenya, kila kona wapate kupata kitu kama hii ili ujumbe uenee Kenya mzima. Hapo ni sawa? Pia nimeambia huyo ndugu yangu Martin, nimeona barabara hapa kutoka Isinya kuja pande hii imeharibika sana. Tushikane sisi serikali kuu na serikali ya county, at least tuweke moram na daraja ifike pale kwa njia ya urais. Na kuna kijana nimekuja naye huyu, nilikuwa nimetembea kwao hapo siku nyingine, akaniambia maneno ya hiyo barabara. Sasa mimi nitafikisha ujumbe kwa Mheshimiwa Rais. Si mmesema rais atarudi tena mara ya pili? Hebu niwaambie jameni, na nyinyi watu ya redio, na kwanza tushukuru hii watu ya BBC. Leo wamefanya kazi mzuri sana. Kawaida wanafanyanga kazi ingine inasumbua kidogo, lakini leo wapigieni makofi. Mimi nilikuwa nasema mbeleni, wewe mama, mtu anakuja na kwambia kumechinjwa ng'ombe, lakini usikule hiyo ng'ombe. Wewe ungoje, funga mshipi, kaza, ungoje, sisi tukikuja tutakuchinjia ng'ombe ukule. Hiyo ni sawa? Hiyo ni sawa? William Ruto saa hii ndio ako rais wa Kenya na anasambaza miradi Kenya mzima. Kenya mzima. Si tumpatie nafasi amalize term nyingine moja. Ikuwe ngapi? Ikuwe ngapi? Nionyeshe wazee, ikuwe ngapi? Basi mimi sitasema sana kwa sababu watu wananyeshewa. Kwa kawaida mimi husema. Si wamewaambia nilikuwa governor hapo Kiambu. Nikapiga MP mwaka 10 hapo Juja. Na sasa mimi ni waziri wa serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Nimwambie mheshimiwa, mmekubali kufanya kazi na yeye? Mmekubali kufanya kazi na yeye? Na nimwambie mmesema pole kwa kifo ya mzee Raila Odinga, si ndio? Wangapi wanasema pole kwa jamii ya Raila? Nashukuru sana na nitakuja siku nyingine ambapo hakuna mvua ili tuweze kusherehekea pamoja. Nilikuwa nimesema pale sokoni tuwekewe nyama tukule pamoja, na kwa sababu imechelewa nitatoa ile nyama iko mfukoni, ndio kila jamii apate kitu kidogo apeleke nyumbani. Asante sana, Mungu awabariki. Thank you.
Kwa sasa hivi ni kwamba tu.